Shalom, shalom Tanzania, shalom mzazi. Nataka niongee na mzazi mmoja, nataka niongee na baba mmoja, nataka niongee na mama mmoja. Katika kitabu changu cha Mithali ile sura 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha atakapokuwa mzee. Kuna njia moja tu ambayo unaweza ukamlea mtoto wako akakua. Kuna njia moja tu ambayo unaweza ukaifanya kwa mtoto wako hatakusahau. Tumekuwa na watoto ambao wakikua wanazisahau zile tabia ambazo Mungu ameweka ndani yao. Kumekuwa na watoto ambao wakikua wanasahau ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kitu ambacho anachokifanya mtoto anapokuwa huwa amebeba nguvu kubwa kwenye maisha, huwa anabeba hatima kubwa. Hii hatima inaweza kuwa ina faida kwa wazazi, inaweza kuwa na faida kwa watoto, hata kwa nchi pia. Vile unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa. Manake vile unavyoilea kitu cha thamani cha mtoto kwenye maisha yako, kwenye maisha yake yule mtoto, ndio kinaweza kusababisha impact kubwa ya matokeo. Biblia yangu inaponiambia mlee mtoto katika njia impasayo, manake kumbe kuna njia ambazo tunaweza tukawalea watoto wetu zikawa haziko sawa na uwepo wa Mungu kwenye maisha. Ukimzoeza mtoto kuishi maisha ya ibada, ukamzoesha mtoto kuishi katika maisha ya kumjua Mungu, ukamzoesha mtoto kuishi katika maisha ya kulijua kusudi la Mungu, nina uhakika hatoiacha hii njia kwenye maisha yake, hatoiacha wakati wote. Tumetengeneza watoto na vizazi ambavyo havimjui Mungu. Tumetengeneza watoto ambao katika maisha yao wamekuwa hawajui kusudi la Mungu. Lakini malezi mazuri yanadetermine vile ambavyo mtoto atakavyokuwa. Malezi mazuri yanadetermine vile ambavyo Mungu atakavyoweka package ndani yake. Katika kitabu cha Yeremia anamwambia Yeremia, nalikujua toka tumboni mwa mama yako. Maana yake kinachojulikana, ziko nguvu ambazo Mungu ameziachilia ndani ya mtoto yule. Ziko nguvu ambayo mtoto ni zawadi katika familia na mtoto ni baraka katika familia. Mtoto anapokuja katika familia, ile baraka unapoitunza katikati ya wema wa Mungu, unapoitunza manake Mungu ataachilia ile baraka iendelee kudumu. Sifa ya baraka huwa inazalishwa, sifa ya baraka huwa inaongezeka, sifa ya baraka huwa inawabariki watu wengine. Kwa vile ambavyo unamlea mtoto wako kama baraka, atafanyika kusudi kuwabariki watu wengine, atafanyika kusudi kuongezeka katika maisha. Usimlee mtoto wako katika njia isiyomjua Mungu, usimlee mtoto wako katika njia ya uovu, utampoteza siku zote. Baraka huja kwa kulea, baraka huja kwa kutunza. Kinachotunzwa katika ulimwengu wa roho, hicho ndicho kinadetermine vile ambavyo Mungu atakavyoongoza. Mungu anavyokuongezea mlezi, anapokupatia mtoto sio ishara ya kumtelekeza, anakupa mtoto kama ishara ya kumtunza kama zawadi. Ukikutunza kile kitakusaidia. Nizungumze na wazazi, hiki kitu kikusaidie kwamba vile tunavyolea watoto wetu, ukimlea mtoto katika maadili ya kimungu, ukamlea mtoto katika maadili ya hofu ya Mungu, huyu mtoto akikua akiwa mkubwa atakuwa mhubiri, atakuwa na mtu wa kimataifa, atakuwa ni mtu wa thamani sana, na Mungu atamwongozea. God bless you. Nataka nimalize hapo. Mungu akubariki sana. Amen.